Siku ya leo zimepangwa draw za hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho, na kama tunavyofahamu kwa nchi yetu tumewakilishwa na timu mbili tofauti, ambapo kwa upande wa klabu bingwa tumewakilishwa na Young African Sports Club, lakini pia kwenye upande wa shirikisho tumewakilishwa na Simba Sports Club. Sasa tukianza na kundi la shirikisho ambalo yupo Simba Sports Club, yeye kwa upande wake amepangwa na timu tatu kutokea nchi tofauti, ambapo ni CS Sfaxien, CS Constantine na FC Bravos, ambapo kwa hizi timu zote zinatokea nchi tatu tofauti, huku moja ikitokea Algeria, nyingine Angola na nyingine Tunisia. Kwa aina ya timu alizonazo Simba Sports Club kwenye kundi, imeonekana akipatiwa nafasi kubwa ya kushinda na hata kuongoza kundi kutokana na historia yake ambayo imekuwa ikimbeba kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia timu alizonazo kundini. Na kwa upande wa Young African Sports Club, yeye amepangwa kundi moja na TP Mazembe kutokea DR Congo, MC Alger kutokea Algeria na Al Hilal kutokea Sudan. Kundi hili linaonekana kuwa dume, lakini bado Young Africans amekuwa akipewa nafasi kubwa ya kushinda kutokana na kufanya vizuri hivi karibuni katika michuano ya kimataifa.